Micheweni Digital TV tunakusogezea habari kamili kutoka shehia ya Shumba Mjini, wilaya Micheweni. Katika harakati za kuendelea kutunza mazingira na kutunza misitu asili, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Micheweni, Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya, amefanya ziara ya kushtukiza katika eneo la bandari ya Shumba Mjini na kukutana na wananchi ambao bado wanaendelea kukaidi matakwa ya kamati ya uhifadhi wa misitu kwa kuendelea kukata kandaa, mikoko mibichi na kusababisha kuendelea kupoteza rasilimali hiyo ambayo upatikanaji wake na uoteshwaji wake ni hatua kubwa inayochukua muda mrefu. Katika harakati za hapa na pale, wananchi hao walionyesha kukiri mara baada ya kukamatwa na kandaa hizo ambazo wamezikatakata zikiwa mbichi, kitu ambacho ni kinyume cha utaratibu zilizowekwa kama wanavyozungumza.
Jina langu Mbizume Makame Hamisi. Nakwenda kata kuni tu hivi, nakata kama nini tu, kama hiyo bahati tu mimi siukati hivyo, kama nakwendeza za kichwa siukati hivyo huku kwa dau sijaja hapa, ila husi ukati hivyo, hilo ni riski yangu kama linifike hivi. Najua amba tukatazi sasa hivyo kukata hivi hivi niko kuiba kama siko samba tungikata tele hatungekuta midude hivi tungikata tele, lakini twaiba hivi kwa kuwa twajua nikosa takataziwa. Nataka muniachie munisamehe.
Mwanangu tu kwenda kwa kuiba tu, maana tukate hivyo vikavu, lakini sasa tunaongeza ongeza vivyo vibichi wana, kwani nyingi hizo mbichi nyingi sizo kavu. Twajua mwanangu, vyo tukifanya kwa kuiba, siko kwa tukifanya kwa kujifadhisha, tukifanya kwa kuiba, maana kwa siku iba kuna mijiti mikubwa sana, lakini kwa vile tuogopa hatuikati, tukate vichanja chanja hivyo kidogo kuongeza.
Jina Juma Said Makame. Ikishakuwa zimedhibitiwa, ikiwa nina pesa nitakwenda kununua, kama zimesambaratika nitapata wapi? Langu mimi kwa wananchi ni kwamba tupate usaidizi kama hivi mnavyokuja nyinyi, kuweza kufanya vipi kufanikiwa ni matakwa yetu tunakusudia.
Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Shumba Mjini naye akiwa ni mshiriki katika ziara hiyo amekuwa na maombi haya kwa idara ya misitu.
Kwa majina naitwa Rahila Ramadhani Juma, Sheha Shehia ya Shumba Mjini. Ninawaomba watu wa idara ya misitu wazidi kutoa mashirikiano, wakishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya Micheweni na ofisi ya Sheha wa Shehia ya Shumba Mjini, watoe elimu juu ya namna ya utunzaji wa mazingira katika mashehia, kwa sababu kila tunapotoa elimu inakuwa baadhi ya majanga mengi yanakuwa yanaweza kuepukika, lakini kwa tutakaa hivi hivi kimya, hatutazungumza chochote, inakuwa kila mmoja atakuwa anafuata usawa wake.
Ndugu mtazamaji, tumepata nafasi ya kuongea na afisa misitu wa wilaya hii ambaye alishiriki katika ziara hii ya kushtukiza. Hebu tumsikilize kitu alichokigundua katika ziara hiyo.
Kwa jina naitwa Abdalla Amur Habibu, ni afisa misitu wilaya hii ya Micheweni. Tunashukuru leo kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya, tumefika katika shehia hii ya Shumba Mjini katika ziara hii ya kushtukiza katika masuala haya ya misitu ya jamii katika kutokana na uharibifu mkubwa wa misitu hii ya jamii hasa katika hizi pwani, yani mikoko. Katika huku kuna kamati ambazo zimeanzishwa kama kisheria kupitia idara ya misitu, kamati ya KOFMA. Hii kamati imekuwa ikilalamikiwa kwamba uongozi wake haufanyi vizuri, uongozi wake kwamba unahitaji kubadilishwa. Kwa hiyo sisi kupitia hilo tumeliona, kwa hivyo tunataka sasa hivi tumechukua mikakati ya kwamba tuwaite na kuchagua uongozi mpya kama wenyewe wanavyotaka, kwa sababu ni misitu ambayo kuwa inasimamiwa na jamii wenyewe. Tumekuja kwenye ziara hizi ya kushtukiza, na bahati mzuri tumekuta matokeo mengi ambayo ni mabaya katika ukataji wa mikandaa ovyo. Watu wanajikatia tu kuni ovyo bila kufuata sheria aina yoyote. Kuna watu wengi ambao kwa tumewakamata katika shtukiza leo yetu hii, tumeshachukua majina yao, tutachukulia hatua za kisheria ambazo idara ya misitu pamoja na serikali imeziwekea.
Mara baada ya kuwasikiliza wananchi mbalimbali, sheha na afisa misitu, sasa tumsikilize mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya alikuwa na yapi ya kutueleza.
Niendelee tu kuambia wananchi wenzangu wa Shumba Mjini, lakini na maeneo mengine yote ambao wana uhifadhi huu wa kandaa, waache hii tabia ya kukata kata kandaa ovyo, kwa Kwa sababu watambue kwamba athari ya ukataji wa miti ovyo ni tatizo, ni uharibifu wa mazingira. Lakini wakiendelea kukatakata kandaa hivi ovyo ovyo, kinyume na sheria na taratibu zilizowekwa, basi kwa kweli mwisho wa siku maji yatapanda juu. Yakipanda juu maji, hakuna ambalo litaendelea zaidi ya maafa. Kwa hiyo nizidi kuambia wananchi wenzangu wote wa wilaya Micheweni, kwa sababu hili tatizo sio Shumba mjini tu, lakini Kinoe lipo, mjini Wingwi lipo na maeneo mengine mengi ambayo yanahifadhi kandaa. Imekuwa jamii ni mtindo wa kuharibu mazingira, kukatakata miti ovyo, hususan hichi kipindi cha Ramadhani. Imeonekana kwamba akina mama wao ndio wamekuwa kipaumbele kuweza kukata hizi kandaa kwa ajili ya kuweka kama ni hakiba ya Ramadhani. Mi niwaambie tu maafisa wale wanaohusiana na masuala ya mazingira, masuala ya misitu, basi waendelee kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu kama ninavyowaambia siku zote, jamii yetu ama jamii yangu uelewa ni mdogo sana, mpaka tuendelee kuwaelimisha siku hadi siku. Kwa hiyo wasichoke kuielimisha hii jamii ili iweze kupata uelewa juu ya uhifadhi wa mazingira.